Mifano yake kama hiki sio kwa kwanza, hata fulani alikwaza, yani anakuwa anarudia kwenye Bible. Na mimi nikasema huyu ni mtu sahihi. Japo kwa kipindi kile sio kwamba alikuwa anaenda kanisani, no, alikuwa msanii haswa. Kwa hiyo sikuwa najua, lakini namshukuru Mungu sana. Na kama kuna binti yoyote, kama ukakutana na kaka kwa unaona uelewelewi, basi mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Na mafaili mengi nilikuwa naletewa, naambiwa huyo vitu vya ajabu sana nilikuwa naambiwa. Ukiingia YouTube utakuta vitu vyake, ukiingia huko utakuta vitu vyake. Lakini kitu ambacho nilifanya, nilikuwa namwambia Mungu. Nilikuwa namwambia Mungu ni mtu gani ninayemtaka. Kwa sababu nakumbuka toka nikiwa mdogo. Namshukuru sana bibi yangu na mama yangu waliponipeleka kanisani TAG nikiwa na miaka 5. Nilitengenezewa msingi mzuri sana mpaka sasa hivi. Toka nikiwa mdogo nilikuwa naombea hiki kitu. Toka nikiwa mdogo nilikuwa naombea maisha yangu mpaka leo. Ndio maana sometimes naambia Mungu, naona kama ndoto vitu vinavyoenda tu kwenye maisha. Nimetoka la 7 nimefaulu form 4. Ni magumu lakini ninaenda. Ninaona kama ndoto. Mungu ananipeleka. Mungu ananipigia kila hatua. Kwa hiyo kama kuna kitu unasema Mungu anataka kubadilisha, wapendwa, tuombe. Na sisi hatubadilishi watu. Mungu ndo anabadilisha. MC alisimama leo na niliyokutana naye ni watu wawili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Na hata kuna kipindi nilikuwa nawaza nasema Mungu wangu, hivi ndio nikiolewa maisha yatakuwa haya. Lakini nilikuwa namwambia Mungu, naomba mbadilishe. Mungu naomba yani nisipate shida. Kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi yale kabla ya kuona, unasema kama maisha yatakuwa ndo haya basi ndio hivyo. Sema ndio moyo ushakwenda sasa. Huwezi kumwacha. Unaona moyo, lakini Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu ndiye anabadilisha kila kitu. Kwa wapendwa, tusiache kuomba. Mungu abariki.